Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, hali ndiyo iko hivyo, mvuke umo wa kutosha na unafukizwa na kanga ama unafukizwa na shuka au blanketi zito, lakini leo basi tunaweza kuona kwamba kuna chumba maalum ambacho kinapitisha mvuke na mvuke huo basi ndio inakuwa unapigwa nyungu. Ungana nami mtangazaji wako Ashali Hassan kwa kuweza kuona mengi na kusikia mengi kupitia ufukizwaji wa nyungu.
Mimi naitwa Haji Musa Suleiman nakaa Sebleni. Hii tunayoona hapa ni ujumbe wa nyungu. Na nyungu hii ni nyungu tangu asili za mababu na mababu zetu waliokushatangulia huko na mpaka sisi na mpaka vizazi vyetu vitakakoelekea. Nyungu historia yake imeanza tangu na mababu, kwa sababu zamani zilikuwa tiba za hospitali kidogo, si sana zaidi ya miti shamba. Ikiwa mtu tumbo linauma, miti shamba, homa, maradhi mbalimbali, tulikuwa tunatumia miti shamba. Lakini kwa kiasi kikubwa au kiasi cha miaka mingi tumeziacha tiba hizi. Zaidi tumeelemea upande wa hospitali. Sawa, hospitali tunatibika, lakini kuna baadhi ya maradhi mengine kwa hospitali moja kwa moja huwezi kuyaondosha kwa haraka. Lakini ukitumia miti shamba hii inayopatikana hapa inaweza ikaondosha kwa haraka zaidi. So tulikuwa tunatibiwa mishipa mbalimbali bila kwenda pressure, tunatumia dawa hizi inaondoka, vifafa, maradhi mengine, maradhi ya kumbazi, na maradhi makubwa makubwa yalikuwa yanatibiwa kupitia miti shamba. Pia nyungu zamani watu walikuwa wanatumia kwa kujifunika mikeka, wanatumia mikeka au mablanketi yale mazito, kwamba ule mvuke, nyungu hasa ni ule mvuke wa ile miti iweze kukuingia ndio iweze kutibu yale maradhi katika mwili wako, unarutubisha mwili wako.
Kuna miti ya aina ngapi ambayo inapatikana katika hili dishi la nyungu?
Humu kuna miti aina 11. Kuna mijoma, kuna mpera, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi, mna mkamasi, kuna mvuje, kuna na mijoma hii. Sasa hii ni miti idadi karibuni miti 10 mpaka 11 imechanganyishwa pale na inaingizwa kwenye lile dishi, alafu linachemshwa. Kwa hiyo likiwekwa jikoni likichemshwa, ule mvuke wote unaopatikana mtu anatakiwa ajigubike. Kwa hiyo akijigubika ule mvuke unamuingia, ndio unamsababishia ile homa yake kuondoka.
Ni kwa muda gani ambao unaweza kuingia katika kile chumba kwa ajili ya kujifukiza?
Muda pale inategemea na pumzi zake mtu, kwa sababu kwanza ukiingia mle unatakiwa uvute hewa, ile hewa iliyopo ikuingie ndio iweze kusupply katika mwili wako ili kuondosha yale matatizo. Pamoja na kwamba ule mvuke wenyewe kama tunavyoona wanaume hususan wanakuwa wanavua mpaka mashati iweze kuingia vizuri, lakini wakati mwingine mtu mwenyewe pumzi anahisi zinampaa au zinataka kumalizika, inabidi mwenyewe tu anagonga pale, anafunguliwa, ana relax. Hasa nyungu haitakiwi kwa siku moja, bado hujaondosha tatizo moja kwa moja. Aidha upate kwa muda wiki nzima ndo kidogo tatizo linaweza likaondoka na ukajisikia vizuri zaidi. Na unaweza ukapiga hii kwa moja na akatokea zaidi ya maradhi matatu mpaka manne ukajiona yameondoka kupitia hii.
Ni material ya aina gani mmetumia kutengeneza kile kibanda kwa ajili ya nyungu?
Lile pale banda letu kama tunavyoliona, zile ni mbao tumetumia na kioo pale, tukalijenga lile kwa kubuni kwamba tumeona kwamba kwa ujenzi wetu ule pale moja kwa moja inawezekana ule mvuke usitoke. Kwa hiyo baadaye tumepaka rangi vile, ni hiyo tu mbao, hamna material mengine zaidi.
Tumesikia kelele ya kama kuna kitu kimedata. Kwema?
Kule ni jikoni, zile ni kuni, kwa hiyo zinapika hiyo nyungu yenyewe. Kwa hapa huwezi kuona kwa sababu iko nyuma hilo kabati letu hilo.
Tunajua hapa ni kwa ajili ya maonyesho. Je, muna sehemu nyingine ambayo ni endelevu wa hichi kitu?
Sehemu zipo pale Amani pale kunako ile sheli, na hasa tumeomba viongozi wetu waweze kutupatia lile eneo kule Maisara, hichi kitu kiendelevu, watu wajikumbushe, waje waweze kuona tofauti. Na hapa wamejitokeza watu wengi tu, wamekuja kujifukiza na wamekunywa yale maji ya ule mvuke, wanakuja kutuambia kila siku zikacha kwamba imewasaidia sana na yameondoka hayo matatizo.
Usalama upoje wa kutumia hii nyungu?
Usalama wa hii nyungu upo wa kutosha, ni kwamba hapajawahi kutokea lolote lile, na hususan zaidi ya mtu akiondoka hapa anajisikia anapumua vizuri na yuko vizuri kiafya, amepata mabadiliko kwa kiasi tofauti na alivyokuja.
Sawa sawa. Na mimi kwa upande wangu na tatizo ambalo linanisumbua na matonsisi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo maradhi uliyoyataja yanatibiwa na nyungu, na mimi nataka niende nikamuombe Mungu kwa haya maradhi yangu.
Sawa, karibu ndugu mtangazaji, uende kwa ajili ya kwenda kujifukiza na kupata hiyo dawa ya hayo matonsis.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama tunavyoona hili sio kabati ambalo linahifadhia nguo na wala sio kibanda cha simu kama unaingia unaenda kupiga simu. Hii ni sehemu ya nyungu kwa ajili ya kujifukiza na maradhi mbalimbali ambayo yametajwa, basi yanaweza kukusaidia na ukapata afueni. Kwa upande wangu nataka niingie niende nikajifukize, kama tulivyoweza kusema kwamba hii ni sehemu ya kujifukiza. Kwa hiyo naenda kujifukiza na nitakupa majibu ya tatizo ambalo naingia nalo humo. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, hali ndiyo iko hivyo, mvuke umo wa kutosha na naamini maradhi yanaweza yakapungua. Lakini pia katika ingia zangu humu ndani nimekuta maji yanagidwa. Sasa nataka uniambie haya maji yapo kwa maana gani humu ndani?
Haya ni maji ya mvuke ambao wa ile miti yetu miti shamba tunayoipika inapitia kwenye bomba kuingia humo ndani katika hilo kabati ambalo unajifusha humu. Sasa kuna maji ni matone yake ambayo yanaingia katika hizi glasi, halafu haya ni kwa kumhudumia mgonjwa wetu anapokuja hapa. Baada ya kujifusha anakunywa na haya maji, ndo anaondosha yale maradhi yote ikiwemo matonsisi na maradhi mengineyo ikiwa vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, ganzi, sukari, vyote unashusha kupitia dawa yetu hii hapa, kamasi na vingine vinavyokusumbua zaidi.
Sawa sawa. Mtazamaji, kwa vile mimi nimeingia kwa lengo la kuweza kutibiwa matonsis, basi nakunywa na haya maji kwa ajili ya kukamilisha tiba yangu ya kufukizwa na nyungu. Lete tuone, bismillah. Unaweza kusema maji lakini yametofautiana ladha, lakini pia na harufu. Sio machungu, lakini ni maji ambayo yanapatikana kwa mvuke wa mitishamba ambayo inaingia katika hichi chumba. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kutoka hapa basi mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Riyadh TV Online ZNZ. Ulikuwa nami mtangazaji wako Asali Hassan.